Alama ya subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mtazamaji wa Bongo One Media, karibu tena kwenye dawati yetu ya michezo, tukizidi kukujuza habari ambazo zimejiri ndani lakini pia na nje ya Tanzania. Jana Yanga Sports Club nadhani wamefanya jambo kubwa sana kumpokea kama ilivyo kawaida yao mchezaji yeyote wa kimataifa wakati anapokuwa amefanyiwa usajili kupitia dirisha dogo au dirisha kubwa la usajili, huwa wanamfanyia mapokezi makubwa ambayo yanampa morali ili aweze kuanza vyema kabisa. Jana Yanga Sports Club kupitia uwanja wa ndege wa kimataifa wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere tuliona akimpokea Fiston Abdoul Razack ambaye amesajiliwa kupitia dirisha dogo la usajili kwa msimu huu 2020 2021, na mchezaji huyu akaweza kutua salama Jangwani na akapiga picha akiwa na jezi za Young African. Lakini pia niseme kwamba hizo picha zimepostiwa kwenye ukurasa rasmi wa Yanga Sports Club, na picha hizo mara baada ya kupostiwa chini wameweza kuweka caption ambayo moja kwa moja caption hiyo ni kijembe kuelekea kwa watani wao wa jadi wekundu wa Msimbazi, hapa nikimaanisha Simba Sports Club. Nitaomba nikusomee caption hiyo, lakini pia na baadhi ya comment za wadau kuhusiana na hiyo caption, lakini pia na ni kipi ambacho amekizungumza Privadinho, mtangazaji na mchambuzi wa habari za michezo, kuhusiana na uwezo lakini pia na mchango mkubwa ambao huyu Fiston Abdoul Razack atautoa kwa Yanga Sports Club. Caption kwanza ya akaunti kubwa ya Yanga ambao ni official wanasema hivi: karibu Jangwani, mtambo wa mabao Fiston Abdoul Razack, hii ndiyo Young Africans Sports Club. Wakaweka emoji fulani hivi ya njano na kijani, na chini wanaendelea kwa kusema hivi, huyu ni fundi wa mpira sio mchezaji wa miemko ya mabonanza. Alafu akaweka emoji fulani hivi ya kucheka kwamba huyu ni fundi wa mpira sio mchezaji wa miemko ya mabonanza. Sasa hapa ndo tunajiuliza mchezaji ambaye ni wa miemko ya mabonanza ni nani? Ni Bernard Morrison? Ni Chikwende? Au ni nani? Maswali tunajiuliza mengi sana, lakini pia nikipitia pitia comment ambazo nimekutana nazo kwenye post hiyo, comment ya kwanza ni huyu anaitwa Meku Mjanja ambaye ni mwanachama lakini pia na shabiki kindakindaki wa klabu ya Yanga. Yeye anasema hivi: kushoto Kisinda, kulia Yakuba, katikati Mukoko, lakini pia na Faisal ukiweka na Saido, alafu mbele ni Fiston Abdoul Razack. Kuna timu zitakimbia tena uwanjani, kwamba kuna timu zitakimbia tena Yanga kwa kikosi hiki ambacho anacho kupitia msimu huu wa 2020 2021. Lakini pia comment nyingine ni huyu anaitwa Mutuzi. Yeye anasema hivi, atavaa jezi namba ngapi? Lakini pia comment nyingine ni huyu anamuita Yasin Osama, anasema hivi, Sapong mlituambia hivyo hivyo, alafu akaweka emoji fulani hivi ya kucheka. Bakali Hussein anasema hivi, ingekuwa sio miemko yenu mngeenda kujazana uwanja wa ndege kumpokea mwanaume mwenzenu. Anauliza eti isingekuwa miemko mngeenda kumpokea uwanja wa ndege mwanaume mwenzenu kujazana huko. Lakini pia Zolwe JR anasema hivi, Bonanza oye. Manchester Godson anasema hivi, nachoshukuru Utopolo FC, tunasajili wachezaji ambao hawana timu, tunasajili ambao mikataba ambayo imeisha. Kwamba anachoshukuru Utopolo, wanasajili wachezaji ambao hawana timu na wachezaji ambao mikataba yao imeisha. Viper Jesh anasema hivi, admin huna maadili ya kazi yako, hii sio page ya udaku, hii ni official page ya club, alafu unaandika use dash dash. Kidogo neno aliyoandika ni kali sana, kidogo nimelipita kimtindo. Agnes Mdalwa anasema hivi, miemko ya hao wanayemkia kwenye mabonanza ya Rododa, hapa akaweka emoji fulani za kucheka. Grace Msola yeye anasema hivi, upande wa pili kitu atakachofanikiwa msimu huu ni vijembe tu, akaweka emoji tena za kucheka. Lakini pia Sarafina Yanga 1935 anasema hivi, ila adimini kama ni ute una hasira usisogee kwenye hii page. Sinto Mwema Emmanuel anasema hivi, adimini leo umenifurahisha sana, sio mapaka AFC. Victor Wamsh anasema hivi, I love you Yanga. Lakini pia hizo ni baadhi ya comment kupitia hiyo posti ya official account ya Yanga Sports Club mara baada ya kulenga watani wao wa jadi kwa kuwekea kijembe ambacho nimekusomea moja kwa moja. Lakini pia mtangazaji na mchambuzi wa habari za michezo anayefahamika kwa jina la Privadinho akaamua amuelezee Fiston Abdoul Razack ingizo jipya ndani ya Da Young African. Amepost picha yake, lakini pia na chini ameweka ujumbe, anasema hivi, mchezaji mkubwa kutoka Burundi amejiunga na timu kubwa Tanzania. Wanategemea afanye makubwa kwa sababu ana uwezo mkubwa. Bila shaka muunganiko wake na Saido utaleta matunda makubwa. Amekuja wakati ambao Yanga ina uhaba wa majina makubwa yenye kufanya makubwa. Ni wajibu wake kuleta kile kilichofanya aitwe nacho. Natambua uwezo wake huko alikotoka. Yanga wana matarajio makubwa kutoka kwake. Yanga wana uchu na kombe. Yanga wanataka kufanya makubwa kwenye mashindano makubwa. Usajili mkubwa unaotegemewa kufanya makubwa.
Wacha tuone ataongeza nini kwenye kikosi cha Yanga ati Fiston Abdul Razak. Hayo ni maneno ya mchambuzi na mtangazaji wa habari za michezo Privadinho kutoka Channel 10 lakini pia na Magic FM. Je, kuhusiana na habari hii una maoni gani? Unaweza kushare maoni yako kwenye comment ya comment section. Tukutane wakati ujao panapo majaliwa. Asante.